Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, ni mwaminifu, wewe ni mwema Bwana.
Hallelujah. God is good. Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu, watu wa Mungu.
For this is the day in which the Lord has made.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa siku ya leo.
Let us rejoice and be glad in it. Amen.
Tufurahi, tuwe tayari kupokea yale ambayo anatusemesha siku ya leo kupitia mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Oh, magnify the Lord with me. Let us exalt his name, not separately, but together.
Haleluya. Tuliinue jina la Bwana, sio kila mmoja mmoja tofauti, pamoja pamoja.
Hallelujah. I am Elder Cosman E.
Haleluya.
Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. We find it a privilege and an honor to be before you, the God's people today, amen, to bring forth the bread of life.
Ni neema kubwa kuwa mbele yenu siku ya leo, kuwa mbele ya watu wa Mungu, kuleta kwenu mkate wa uzima,
Amen. For man shall not live by bread alone,
kwa sababu mwanadamu ameitiwa asiishi kwa mkate wa mwili peke yake,
but by every word that cometh out of the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Amen.
Amen.
And faith cometh by hearing,
Imani inakuja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia neno la Bwana.
But let us not just be hearers of the word,
Hebu tujitahidi tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali watekelezaji wa neno hilo.
but doers also. Amen.
Amen.
And the title of our lesson today,
Tunalosikia kutoka kwenye neno la Mungu. Kichwa cha habari siku ya leo,
Follow Me.
Nifuate.
Follow me.
Nifuate mimi.
That's what Jesus said.
Hilo ndilo ambalo Bwana Yesu anasema.
I'd like for you to turn your Bibles to Matthew,
Anaomba tafadhali tuelekeze Biblia zetu katika waraka wa Mathayo Mtakatifu
the book of Matthew, and our focus verse will come from Matthew 16 and 24.
mstari wa 16, samahani, sura ya 16 mstari wa 24.
Matthew 16 chapter, verse 24 as a focus verse.
Ndiyo andiko la kuanzia.
I'd like for you to read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Matthew 16:24. Then Jesus said unto his disciples, If any man will come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to be a child of God,
Ukitaka kuwa kweli kweli mtoto wa Mungu,
a disciple of God,
mfuasi wa Yesu,
a Christian, hallelujah, you have requirements
Mkristo, haleluya, kuna mambo ya kutimiza ili kuwa mtoto wa Mungu.
to be a child of God. To hallelujah, to deny yourself.
Kujikana wewe mwenyewe, kujinyima.
He didn't just say, he said, if any man
Alisema mtu yoyote
will come after me, will follow me, Jesus,
anayetaka kumfuata yeye Yesu
let him deny himself.
na ajikane mwenyewe.
Putting God first and denying himself and putting God first.
Yaani kwa kufanya hivyo anamuweka Mungu kwanza, yeye mambo yake anaweka yanafuatia nyuma sana.
Take up his cross.
Abebe msalaba wake.
We all have a cross to bear each and every day
Kila mmoja wetu ana msalaba anaubeba kila siku itwapo leo tunapokuwa Wakristo.
in being Christians. Amen.
Amen.
And follow Jesus.
Na kumfuata Yesu.
He said, follow me.
Mfuate, mfuate mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's where our title comes from today. The Holy Ghost has given me as instruction.
Na Roho wa Bwana amenipatia neno hili
God don't want you following man.
kwamba Mungu hataki tufuate wanadamu.
God don't want you following idols.
Mungu hataki tufuate sanamu na maaido hawa.
God don't want you following, hallelujah, things that will cause you to be an abomination in his sight.
Bwana hataki tufuate vitu ambavyo vitasababisha tuwe machukizo mbele za Bwana.
But God is holy.
Bali Mungu ni mtakatifu.
God is faithful.
Mungu tunayemwamini ni mwaminifu.
God is true.
Yeye ni mkweli, ni mwazi.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, follow me.
Amesema nifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
And in doing so, you hallelujah, you receive life.
Kwa kufanya hivyo utapokea uzima.
It is God's will that we have life and have it more abundantly.
Ni mapenzi ya Mungu tukawe na uzima, tena uzima wa milele, uzima tele.
And if you, hallelujah, go to verse 13.
Hebu tuende kwenye mstari wa 13.
And I'm going to expound on verse 13, hallelujah,
Nitaenda kuelezea mstari wa 13.
to verse 20. But I want you to read 13 through 20, please.
Nitasoma 13 mpaka 20 katika jina la Bwana. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Praise the Lord. Matthew 6:13, Jesus and his disciples, way of Caesarea Philippi. Hallelujah. Jesus asked a question to his disciples, who do they say that the Son of Man, who do men say that I, the Son of Man, am? And their response was, with some of them, that some say that you're John the Baptist, some say that you're Elias or Jeremiah or one of the prophets. And Jesus asked them an in-depth question. He, in verse 15, he said unto them, but whom ye say that I am? And Simon Peter said unto him, thou art the Christ, the Son of a living God. And Jesus answered and said unto him, blessed is thou, Simon Bar-Jonas, for flesh and blood did not reveal that unto thee, but my Father which is in heaven. Amen. And he said, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Hallelujah. He gave him the keys to the kingdom, the kings of heaven, keys of heaven. What you bind on earth will be bound in heaven. What you loose on earth will be loose in heaven. Amen.
Amen.
Then he charged them not to tell no man of the situation or what was being said. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell no man that he said that he was Jesus the Christ. Amen. It's a time and place for everything.
Yes.
But God at that time, certain things that he wanted concealed. Why? Because of the fact that that plan of the cross, amen, of dying for the sins of the world.
Yes.
And how the enemy would try to throw stumbling blocks. But nevertheless, God asked, who do people say that I am?
Yes.
And then they begin to talk about the prophet. But he said, who do you say that I am?
Yes.
You following me. Huh?
Yes.
You following me. You coming with, I'm teaching you, but who do you say that I am?
Yes.
And that's when Peter boldly said, thou art the Christ, the Son of a living God. And he blessed him for, it's a blessing for you to know Jesus.
Ni baraka na ni neema kubwa sana kwa mtu kumfahamu Yesu.
It's a blessing for you to follow Jesus.
Ni baraka na neema kubwa sana kwa wewe kumjua Yesu na kumfuata Yesu.
Amen.
Amen.
Your testimony is all about Jesus.
Shuhuda yako ni yani ya muhimu kuliko zote inayohusiana na Yesu.
If you're saved by his Spirit,
Kama umeokolewa kwa Roho wake, Roho wake Mtakatifu,
his Holy Spirit, filled with the Holy Ghost,
umejazwa na Roho Mtakatifu.
he said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Wewe, yani wewe, amesema nyinyi ni shahidi wangu na mtanishuhudia mimi.
But a lot of us professing to be saved don't have a testimony and don't lift up the name of Jesus.
Lakini wengi wetu ambao tunasema tumeokoka, hatuna ushuhuda na hatuliinui jina la Bwana Yesu.
Well, you just stop following Jesus.
Yaani ina maana uliachaga tu kumfuata Yesu.
Amen.
Amen. Japo unajiita umeokoka.
You got to follow Jesus to know Jesus.
Inabidi kumfuata Yesu, kumjua Yesu.
To be in somebody's presence or on a job, to work with somebody, you got to get to know them.
Kuweza kumjua mtu mahali fulani, labda sehemu ya kazi, inabidi Uongee naye, uwasiliane naye.
But you can work on that job for years and not know somebody. Why? Because you don't have that type of fellowship or relationship.
Inawezekana ukafanya kazi sehemu fulani mahali, lakini usijue mtu fulani kwa sababu hamna ushirika wowote.
Husband and wives can be married to one another for years, but don't have the intimate relationship that they should have. All they have is a title as husband and wife.
Mume na mke wanaweza wakawa wameoana kwa muda, lakini hawana ushirika wowote, hawako pamoja kwa uasilia, kwa inavyopaswa, kwa sababu tu wanabeba jina kwamba wameoana.
Why? Because there's no love in that relationship.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna upendo katika uhusiano ule.
Where there's envy and strife,
Ambapo kuna husuda na ugomvi na malumbano,
there's, hallelujah, there's every evil work.
huwa kuna kazi nyingi sana za uovu katikati ya mambo haya.
But Jesus blessed them and said, Blessed art thou, Simon Bar-Jonas, for flesh and blood did not reveal that to you.
Lakini Bwana Yesu alimbariki na kusema, umebarikiwa Simoni Bar-yona, kwa sababu mwili na nyama havijakufunuliwa hayo,
But my Father in heaven showed you that, revealed it unto you.
bali Baba yangu aliye mbinguni ndio amekufunulia hayo.
Amen.
Amen.
So here, God has blessed him. Why? Because he was able to identify. He was able to testify. You should be able to testify who Jesus is,
Unapaswa uweze kushuhudia kwamba Yesu ni nani,
of his death, burial, and resurrection,
kifo chake na kufufuliwa kwake,
his plan of salvation, hallelujah, of repentance, being filled with the Holy Ghost, hallelujah, and receiving the promise of eternal life.
yaani mpango wake wa uzima wa milele na mpango wake wa wokovu.
Let us go. Jesus at that time was preparing his disciples,
Wakati huo Bwana Yesu alikuwa anatayarisha wanafunzi wake.
not only teaching them, but preparing them, right? Because of the fact that he was preparing them to go out to heal the sick, to cast out devils,
Alikuwa anawafundisha kuwatayarisha waende waombee wagonjwa, wakemee pepo, wahubiri Injili.
to preach the word. Amen.
Alikuwa anawatayarisha na kuwafundisha.
Amen.
Amen.
And Matthew, I want you to read Matthew 16:21 only.
Mathayo 16:21 inasema, nitasoma katika jina la Bwana. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Oh, 21.
That's 21.
That's okay. So Matthew 16:21, Jesus began to show his disciples how and talk to them how he must suffer many things before the elders and the chief priests and the scribes and be killed and be raised again the third day.
Yes.
Then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, Lord, this shall not be. Read that, please.
Mstari wa 22 nitasoma katika jina la Bwana. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
But then, hallelujah, verse 23. But then turned and said unto Peter, Get ye behind me, Satan. Thou art an offense unto me, for thou savest not the things that be of God, but those that be of men. Amen.
Amen.
God end up rebuking Peter. And why? Because of the fact that when he disclosed to him that he must suffer at the hands of the elders and that he must die for the sins of the world and be raised the third day, Peter began to speak, rebuke him, saying, No, this ain't going to happen. Be that far from you, Lord.
Mstari wa 23 tunaona Bwana Yesu ilibidi amkemee Petro, kwa maana wakati Bwana Yesu amewafunulia kwamba ataenda kuteswa na kuuawa Yerusalemu, Petro alianza kuzungumza kinyume naye.
Notice in the verse, the Lord said, Get ye behind thee, Satan.
Ona hapo Bwana Yesu alitumia maneno ya kusema nenda nyuma yangu shetani.
Because there's no good thing in the flesh.
Kwa sababu hakuna chochote kilicho chema katika mwili huu.
And when Peter said that, that was flesh speaking.
Na wakati Petro aliponena maneno yale ya kupinga Bwana Yesu kwenda kuteswa na kuuawa, alikuwa anazungumza katika mwili.
And when we operate in the flesh,
Na tunapoenenda katika mwili
hallelujah, and don't operate in the spirit,
na tuenendi katika roho, ni machukizo mbele za Bwana.
it's an offense unto God. He said, get thee behind thee, Satan, thou art an offense unto me.
Alimwambia, nenda nyuma yangu shetani, kwa kuwa nenda nyuma yangu shetani, kwa kuwa ukikwazo kwangu.
So when we do things that are carnal and fleshly, flesh cannot please God.
Kumbuka tunapofanya mambo ya kimwili na kuendekeza tamaa za mwili,
Flesh and blood will not inherit the kingdom of God.
mwili na damu havitaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen. For God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Amen. Kwa maana Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanapaswa wamwabudu kwa roho na kweli.
And he gave him a reason why he rebuked him.
Na aliwapa sababu kwa nini alikuwa anamkemea.
For you say not the things that be of God,
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
but those things that be of men.
bali ya wanadamu.
You ain't going to tell me what I'm not going to do.
Yaani huwezi kuniambia mimi nini ninafanya nini sifanyi.
He is the potter and we are the clay.
Yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo wa mfinyanzi.
Amen. He's the Almighty God.
Amen. Yeye ni Mungu Mwenyezi.
And his wisdom, hallelujah, as the stars in the heavens above, that's his wisdom concerned when it comes to mankind.
Hekima zake ni mbali sawasawa na anga lilivyo mbali nasi.
That's the distance. To the all-wise God, our Savior, Jesus Christ.
Kwa Mungu mwenye hekima, Mungu wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So on one hand, God rewarded him because he identified him as the Christ, the Son of a living God, in whom he tell men who he is.
Upande mmoja alikuwa anamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Upande mwingine anapinga yeye kwenda kuteswa na kusulubiwa.
Gave him the keys of heaven.
Mpaka alipewa ufunguo za mbinguni,
Give him power on earth.
akampa mamlaka duniani.
But at the same time, when he allowed that his flesh, hallelujah, to rebuke the Lord, hallelujah, God ended up rebuking him.
Lakini pale aliporuhusu, alipojisahau, akaachia mwili ukaanza kumkemea Bwana, ilibidi Bwana amkemee na arekebishe hilo swala.
And that's, we cannot walk and just, we cannot operate in the spirit and, hallelujah, and try to live in the flesh the way the world wants us to.
Hatuwezi kusema tunataka tuenende katika roho halafu tunaenenda kimwili kama ambavyo dunia hii inataka tuenende.
Remember, saints, if you walk in the spirit, you will not fulfill the lust of the flesh. You're not going to do it.
Kumbuka wapendwa, ukitembea katika roho hutatimiza tamaa na mambo ya kuendekeza mwili.
Let this be a lesson in your service to the Lord to always walk in the spirit.
Leta hili liwe somo lako la leo la kushikilia, kwamba katika kutembea kwako na Bwana Yesu muda wote tembea katika roho.
In your service to the Lord and God's people, to, hallelujah, to die daily from sin.
Katika kutumikia Bwana na watu wa Mungu siku zote wewe tafuta kufa katika dhambi.
Continue to fast.
Endelea kufunga, endelea kuomba,
Continue to pray. Continue to walk in God's righteousness.
endelea kutembea katika haki ya Bwana, tembea katika utakatifu wa Mungu, kuishi maisha matakatifu na utauwa.
Walk in God's holiness. To live a sanctified life, separate from the world, dedicated unto God.
Umejitenga na ulimwengu, umejitoa kwa Bwana.
Picking up your cross daily, not just on a Sunday, not just on a certain day to christen your grandchildren,
Ukipochukua msalaba wako kila siku, sio tu Jumapili, sio baada ya siku fulani kwa ajili ya kupeleka watoto kanisani.
or attend a baptism, or attend a wedding,
Oh, unaenda kwenye harusi au msiba au batizo, sherehe fulani kanisani, au kuna kusanyiko la familia kanisani.
or some type of family gathering at the church. Pick up your cross daily and follow Jesus and live.
Kila siku chukua msalaba wako na mfuate Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Let us continue on in the lesson.
Tuendelee na somo hili.
Matthew 24, the 24th verse, it says, and Jesus said unto him right after that, after he rebuked Simon Peter, he said, then said Jesus unto his disciples, if any man come after me, let him deny himself, take up his cross and follow me.
For whosoever shall save his life shall lose it, and whosoever shall lose his life for my sake shall find it. For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? For the Son of Man shall come in the glory of his Father with his angels, and then he shall reward every man according to his works. Read those verses, please.
Mstari wa 24, wakati nitasoma katika jina la Bwana. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani itawafaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Verse 24, our focus verse.
Sorry, let me finish that one.
Hallelujah.
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Again, the Lord say, if any man want to, if you want to follow me, if you want to be with me, the Lord is saying
Bwana alisema mkitaka kunifuata mimi,
that you deny yourself.
mjikane wenyewe.
You put me first.
Niweke mimi kwanza, Yesu alisema.
Amen. God is the first partaker of the fruit.
Bwana ndio wa kwanza, anapaswa kupata matunda ya kwanza.
God is always first.
Yeye siku zote ni huwa wa kwanza.
Amen.
Amen.
And if he said, take up your cross and follow me.
Alisema chukua msalaba wako na unifuate.
For whosoever shall save his life shall lose it, but he that loses life for my name's sake shall find it.
Yaani anasema yule atakayepoteza maisha yake atayapata kwa ajili ya Yesu. Atakayejaribu kuokoa maisha yake atayapoteza milele.
There's many people that deny Christ, that don't and have a spirit of Antichrist and don't follow Christ.
Kuna watu wengi sana wanamkana Yesu na wana roho ya mpinga Kristo na wamfuati Yesu, na watu hao wamepotea.
And these people are lost. If this gospel be hid,
Kama injili hii ikiwa
it's hid to them that are lost.
imefichika kwa wale wanaopotea.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There's some lost people out here.
Kuna watu waliopotea.
And unless they, hallelujah, the Lord said, if you seek me, you will find me.
Bwana amesema ukinitafuta mtanipata.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you seek the Lord and you find the Lord, don't depart. Stay in the presence of the Lord.
Ukimtafuta Bwana hutapotea. Kaa kwenye uwepo wa Bwana,
Because to be absent from the body is to be in the presence of the Lord.
kwa sababu kuondoka katika mwili huu ni kuwa pamoja na Bwana.
And in his presence is the fullness of joy.
Katika uwepo wake ni furaha tele.
So if I die in Christ, I'm in his presence.
Nikifa katika Yesu nitakuwa katika uwepo wake.
And if I'm in his presence, I'm going to have full joy in being with the Lord.
Nikiwa katika uwepo wake nitakuwa na furaha iliyokamilika katika Bwana.
Hallelujah. As he told the thief, and he said, Lord, remember me when thou enter thy kingdom.
Haleluya.
He said, this day thou shalt be with me in paradise.
Kwamba Bwana, nikumbuke mimi unapokuwa katika ufalme wako,
Hallelujah. In the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
He wanted to follow the Lord.
Anataka kumfuata Bwana.
He took up for the Lord.
Alisimama kumtetea Bwana.
Even though he was crucified as a thief,
Hata kama alisulubiwa kama mwizi,
he didn't rail on him
hakumsemea mabaya kama yule mwizi mwingine aliyesema.
like the other thief did. He defended Christ as being a just man
Alimtetea Yesu kama mtu ambaye ana haki,
and them being deserving of being crucified.
na kwamba wao wezi wale wawili ndio wanastahili hukumu.
And just like the Lord asked the disciples, who do you say that I am?
Na kama Bwana alivyomuuliza, wao unasema mimi ni nani?
The thief on the cross said, Lord, hallelujah.
Yule mwizi wa upande aliyekuwa anamtetea Bwana akamuuliza Bwana, nikumbuke Bwana uingiapo ufalme wako siku ya leo.
Remember me, Lord, when thou enter thy kingdom. Remember me, Lord, when, hallelujah, and those the things that I'm saying to defend you, Lord.
Nikumbuke Bwana kwa haya mambo ninayosema kutetea.
Remember me, Lord, that I believe God. I believe that you are God.
Nikumbuke Bwana, mimi nakukumbuka na kuamini wewe ni Mungu.
Lord, remember me when you enter your kingdom. I want to be saved.
Nikumbuke ukinapoingia kwenye ufalme wako, nataka niokolewe.
And the hallelujah, the Lord said, this day, hallelujah, thou shalt be with me in paradise.
Na Bwana akasema siku hii ya leo utakuwa nami paradiso.
I wasn't there.
Sikuwepo,
I don't know what his reaction was after that.
sijui alichosema baada ya hapo,
But I know that if I was in his place,
lakini najua kama angekuwa kwenye yeye ndo huyo mtu,
in my heart and in my spirit, I'd be rejoicing,
rohoni ningekuwa na furaha. Mimi ningekuwa ni yule mwizi niliyemtetea Yesu,
knowing that it is well with my soul.
nikijua kwamba ni salama rohoni mwangu, kwamba ninamfuata Yesu.
I'm going to follow Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm not going to a place of torment, but I'm going to a place of rest.
Siendi sehemu ya mateso, bali naenda sehemu ya pumziko la amani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord says, what would it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Bwana kauliza, inamsaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima na mambo yake?
People are selling out.
Watu wanakuwa ni waasi.
Amen.
Amen.
And a lot of people that are rich, they have no peace.
Watu walikuwa matajiri hawana amani yoyote.
Amen. Because the things that they do is an abomination in God's sight.
Kwa maana vitu wanavyovifanya ni machukizo mbele za Bwana.
Hallelujah. But as long as they got breath in their body, they have a chance to repent and make it right with God.
Lakini mradi wana pumzi ndani ya nafsi zao, wana nafasi ya kutengeneza na Bwana.
And notice in verse 26, he said, what would it profit a man to gain the whole world and lose his soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? People have sold out to the devil.
Watu wamejirahisi, wamejiuza kwa shetani.
People sold out.
Watu wamejiuza kabisa.
They sell it. They sold out for fame, fortune.
Wamejiuza kwa ajili ya kupata umaarufu, mali.
They sold out to have political power.
Wamejiuza kupata umaarufu wa kisiasa na uongozi,
And they do anything to have their way.
vyeo. Wanafanya chochote kile wapate kile ambacho wanataka katika dunia hii.
Even people have claimed to have sold their soul to the devil.
Hata kuna watu wanajitangaza kabisa, wanajisifu kwamba wameuza nafsi zao kwa shetani.
Well, the Bible tells me that the Lord say all souls are mine.
Biblia inasema, Bwana alisema nafsi zote ni za kwake, asema Bwana.
So they're not selling their soul, but they give it into the devil and the works of the devil to serve the devil.
Hawauzi nafsi zao, hawana mamlaka ya kuuza nafsi zao, ila wanakubaliana na kuchukua masharti ya shetani ili kupata mambo wanayotaka hapa duniani.
Making deals with the devil.
Kufanya makubaliano na shetani,
Following the devil instead of following Christ.
kumfuata shetani badala ya kumfuata Kristo,
Following damnation instead of following eternal life.
kufuata laana badala ya kufuata uzima wa milele.
People done sold out.
Watu wamejiuza.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And those that, hallelujah, that are saved and sanctified will follow Jesus in the rapture.
Wale waliookolewa na kukombolewa na kujitakasa watamfuata Yesu kwenye unyakuo.
For, hallelujah, for two will be laying in the bed and one taken.
Maana wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja atanyakuliwa.
Two will be working in the field and one taken.
Maana wawili watakuwa wakifanya kazi shambani, mmoja atanyakuliwa.
When Jesus come and rapture his church, not everybody's going back with him.
Bwana anapokuja kunyakua kanisa lake, sio kila mmoja ataenda naye.
Because many are not following Christ and following, hallelujah, his commandments. Because the whole duty of man is to fear God and to keep his commandments.
Kwa maana wengi wamfuati na wafuati sheria zake. Kwa maana wajibu mkubwa wa mwanadamu ni kumpenda Bwana Mungu wetu na kufuata amri zake.
In verse 27, hallelujah, the Lord said, when he come back with his holy angels, he shall give to every man according to his works. He will reward them according to their works.
Mstari wa 27 nitasoma katika jina la Bwana, inasema, kwa sababu mwana wa Mungu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
In your walk as a Christian, are you following Christ the way you should follow Christ?
Katika kutembea kwako kama Mkristo, unamfuata Yesu au unafuata mambo yako mwenyewe?
What works do you have?
Kazi gani, matendo gani unayo? Ni kazi gani unaweza kumuonesha za Bwana?
For as the body without the spirit is dead,
Kwa maana jinsi ambavyo mwili bila roho umekufa,
faith without works is dead also.
imani bila kazi za Bwana imekufa pia.
Amen. You can find it in the book of James.
Amen. Utaipata hiyo kwenye kitabu cha Yakobo.
Amen.
Haleluya.
Look it up. Google it.
Itafute, igugo hiyo.
It's the Word of God.
Ni neno la Bwana.
This concludes part one Of our lesson.
Hapa tunafikia tamati ya sehemu ya kwanza somo la hili, nifuate mimi.
Follow me. Follow me.
Nifuate mimi.
Hallelujah.